Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mchango wangu kwenye wizara hii muhimu, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Na kwa hakika nianze tu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya kukutana jioni ya leo. Lakini kama haitoshi, niweze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi mkubwa anayoifanya katika kuiongoza nchi yetu na kwa msimamo wake thabiti kwa kuendelea kuwahurumia wanyonge wa Kitanzania kupitia maelekezo yake aliyotoa jana. Kwa hakika ile shehena kutoka Madagascar wa Tanzania tunaisubiri kwa hamu sana ili ije kutuponyesha kabisa katika tatizo hili la corona. Na siku zote kiongozi anatakiwa kuwa na hekima na kusikiliza maneno yote na kuyachuja na kutoka na busara kubwa kama aliyotoka nayo jana Mheshimiwa Rais, na ambao kwa kweli imetupa faraja wa Tanzania wote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia katika kumshukuru Mheshimiwa Rais, sisi wana Singida juzi alitufanyia jambo kubwa. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa kumteua Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Wana Singida tumefurahi sana na kwa hakika tumefarijika kwa kumleta kaka yetu kuwa miongoni mwa serikali. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kama sasa nianze sasa kwenye eneo hili la wizara yetu ya ujenzi ambayo kimsingi inafanya kazi kubwa. Ujenzi kama ambavyo tunajua wote ndio roho ya maendeleo. Ujenzi na mawasiliano duniani kote ndio ambayo inaongoza katika kuleta maendeleo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waziri pamoja na naibu waziri na makatibu wakuu wote kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuratibu shughuli nzima za ujenzi na mawasiliano. Tumeona mambo mengi yamefanyika, barabara zimejengwa, reli za kisasa zinajengwa. Hiyo yote ni kuonyesha dhamira ya serikali katika kuhakikisha kwamba inabadilisha kabisa swala la tatizo la miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na shukrani hizi ninasema kwamba kwenye maeneo yetu bado kuna changamoto. Nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru sana serikali kwenye ile barabara inayoitwa Singida kwa Mtoro Kibwashi Tanga. Ile barabara mwaka huu imeingizwa kwenye mpango kwa ajili ya kuanza kujengwa na mmetenga shilingi bilioni 6. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maana ujenzi wa barabara fedha hizo ni ndogo, ninaomba sana, niombe serikali itafute fedha ili iweze kujenga vizuri barabara hiyo ambayo ina urefu wa kilomita 462. Ninajua barabara hiyo inaenda kugusa maisha ya wananchi wetu wa maeneo yote ya kata za Siuyu, Makiungu, Mungaa na Misugha, na ndio inaenda kule kwa jirani yangu kwa Mtoro. Nichukue nafasi hii kuomba serikali iweze kutenga fedha na mkandarasi apatikane ili barabara hiyo ianze kujengwa. Kwa sababu barabara hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara mwaka huu zimekatika sana, ikiwemo barabara hii. Barabara nyingine ambayo pia ni ya TANROADS ni barabara inayotoka Ikungi kwenda pale London mpaka inaenda kutokea Kilimatinde. Barabara hiyo imekufa kabisa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, ufanyike jambo la dharura kuhakikisha inapata fedha za kutosha kuisaidia barabara hii irudi katika hali ya kawaida na kurudisha mawasiliano kwa wananchi. Lakini kama haitoshi, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja katika wilaya yetu ya Ikungi, tulikuomba angalau barabara za mjini pale ipate lami hata kama kilomita 3. Ulitoa maelekezo na kushukuru sana, lakini niombe sana kupitia maelekezo yako yale, niombe sana serikali tusaidie kutujengea lami angalau barabara zilizoko katika mji wa Ikungi zianze kuonyesha sura nzuri ya mji ule. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, nieleze tu kwamba barabara zile zingine za TARURA, ninajua serikali ni moja, barabara zimekufa kabisa mwaka huu. Barabara ile ya kutoka Ikungi Dung'unyi mpaka Makiungu, barabara ile ya kutoka pale Mungaa kwenda Lirwa mpaka Ntutu, barabara zimekufa, hazipo kabisa. Niombe sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wanapokuja basi watuambie namna ambavyo watasaidia. Nimalizie Mheshimiwa Naibu Spika kwenye jambo dogo na ni kubwa. Sisi mkoa wa Singida ni tuko karibu na makao makuu Dodoma. Sisi Singida ndio backup ya mkoa wa Dodoma. Niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, uwanja wetu wa ndege. Uwanja wa ndege umekuwa ukipangiliwa mipango muda mrefu angalau uweze kujengwa, lakini mpaka leo barabara ile, ile uwanja wa ndege bado haujajengwa na haujatengewa fedha. Lakini kama ukipata dharura yoyote ya kutokutua ndege hapa Dodoma, maana yake sehemu karibu ni Singida.
Leo hii ukipata dharura manake utaenda Songwe au utarudi Dar es Salaam. Mheshimiwa, tulisema hii kwenye kamati, ninaamini waziri alituelewa. Ninaomba sana, nimuombe sana, niombe sana serikali izingatie uwanja ule, tupate fedha, uboreshwe ili barabara ile ikawe ni sehemu ya kuongeza uchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninajua imepiga kengele, nimalizie tu kwa neno dogo kwamba mtu ukimweka kwenye goli ili akulindie goli na akaondoka ukafungwa, maana yake analaumiwa yule ambaye alikuwa amekaa golini. Niwaombe Watanzania hawa walioondoka hapa ndani hawana dhamira na maendeleo yao. Inapofika Oktoba hakuna sababu ya kuwachagua kwa sababu hawako tayari kujenga kuleta maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja iliyoko mbele yetu. Asante sana.
Asante sana. Nilishamtaja Mheshimiwa Hasna Sud Mwaluma, atafuatiwa na Mheshimiwa Maftaha Nachuma. Mheshimiwa Peter Lijualikali ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na manaibu wake kwa kazi nzuri wanazofanya katika wizara hii, japo wana changamoto kubwa sana ya mafuriko ambayo imeharibu miundombinu mingi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kutoa pole kwa wananchi wangu wa Ilagala kwa tatizo hili la Ziwa Tanganyika kuongezeka kina chake juu, kimepelekea barabara ya Ilagala kuharibika, wananchi wanatumia mitumbwi badala ya kutumia magari. Sasa hii adha ni kubwa sana, lakini niwaombe
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.